Uelewa mdogo wa elimu juu ya masuala ya sheria umetajwa kuwa bado ni changamoto kubwa kwa Watanzania, hali inayosababisha watu wengi kushindwa kujua wapi pa kuanzia wakati wanahitaji msaada wa kisheria. Hali hiyo inajitokeza wakati ambapo maadhimisho ya wiki ya msaada wa huduma ya kisheria yakiwa yameanza hii leo yakifanyika kitaifa jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa kamili.
Miongoni mwa maeneo ambayo bado ni kilio kwa wananchi kwenye masuala ya sheria ni madai ya masuala ya ardhi, ambapo kwa mwaka jana takriban kesi 5,000 zimeripotiwa.
Bado shauri la ardhi linaongoza kimkoa, linaongoza kitaifa. Kwa mfano kwenye ofisi zetu tu mwaka jana kwenye masuala ya ardhi, nikijumulisha takwimu zote za ofisi zote ni mashauri ambayo hayakupungua 5,000. Lakini si yote yalikwenda mahakamani. Kuna mashauri mengine ambayo watu walishauriwa wakamaliza pale pale, wengine walipatanishwa wakayamaliza pale pale, na machache yalikwenda mahakamani. Yaliyokwenda mahakamani yako yanafika kama sina idadi kamili, lakini hayapungui 1,000. Hayo ndio mashauri ambayo nikijumlisha kwa mawakili wote ambao wapo hapa Tanzania. Uelewa wa wananchi wa sheria kwa kweli uko chini sana, na unasababishwa pengine na sheria zenyewe. Sheria zimeandikwa Kiingereza kwa lugha ya kisheria.
Akimwakilisha Waziri wa Katiba na Sheria katika maadhimisho haya, Mkuu wa Wilaya ya Ilala Sophia Mjema amesema huduma ya sheria ni muhimu kwa Watanzania.
Kuanzia leo tarehe 4 mpaka tarehe 8 wanasheria wamekusanyika hapa, na kubwa watakalokuwa wanafanya ni kuwaeleza wananchi ni wapi waweze kupata msaada wa kisheria katika nyanja zote, katika migogoro ya kila aina. Na hiyo itatusaidia sana kwa sababu wananchi wengi unakuta hawapati haki zao wanapokwenda mahakamani kwa sababu labda hawakujua jinsi ya kwenda kuanza tatizo lao au hawakujua jinsi ya kwenda kuanza kesi zao. Lakini wananchi wengi ni wanyonge, hawana fedha za kuweza kulipia zile gharama za mawakili. Kwa hiyo unakuta wanakwama.
Tumezungumza na baadhi ya wahitaji wa huduma za sheria.
Kuhusu fidia kung'olewa jino kizembe, ambapo nimeachwa jino bovu nikatolewa meno mazima, na ambapo mpaka sasa hivi uelewa kusikia vizuri sawa sawa sisikii na kuona vizuri sisikii, na msaada wa aina yoyote sijaupata. Na serikali ndo kama hivyo, idara zote za serikali nimefika, tume ya afya nimefika. Tume ya afya imejibu kwamba huyu mama, huyu baba mwenye hospitali anastahili ashtakiwe kwa sababu kaajiri daktari ambaye hana vyeti wala hajasajiliwa wala hana taaluma na hatasajiliwa kwa ada ya afya. Tangu 2004 na yoyoma katika idara mbalimbali za tume za serikali, lakini msaada sijapata.
Wiki ya msaada wa huduma za kisheria imeanza rasmi leo nchini kote.